Ni kama huyu demu alidanganyana na dada yake by the way. Hiyo siwezi ficha kwa kamera, mimi nataka niseme tu ukweli. Ni kama huyu demu alidanganyana na dada yake. Juu hiyo time alikuwa na dada yake wakinipigia simu akaniambia tushapata nyumba. So utume pesa tulipe hiyo nyumba. So venye nilimwambia wacha nikuje ni confirm ndio nilipe mwenyewe. Huyu demu akakasirika.
Na yeye ndiye alifanya ukahamia Pipeline.
Yeah, ni yeye, siwezi nisikatai, ni yeye ndiye alinifanya nihamie huko.
Sasa saa hizi unakaa kwa hiyo nyumba solo.
Kwa hiyo nyumba nakaa solo.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kawaida yetu maze tunasemanga wasee wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimerevisitiwa. Kama mtu amekuvisit mara moja mbili tatu, alafu arudie kukuvisit, inakuanga revisit. Nimerevisitiwa hapa na jamaa wangu wa power. Alikuwa kwa show mara ya kwanza, ya pili nikampea mrembo. Wameenda wamekaa sijui ni miezi ngapi. Amenitafuta mazee akaniambia there is an issue we have to talk. So nikaamua kuje venye tulianza kwa kamera, tunaweza endelea kwa kamera. Ehe, bila kupoteza time, director, zumua bwana. Hey, ni aje bwana?
Poa sana.
Hebu kumbusha watu unaitwa nani?
Naitwa Brian.
Ehe. Brian ametoka wapi?
Natoka Nandi County.
Umetoka Nandi County. So Brayo, hebu by the way tumekaa for how long hatujai kutana kutoka kutoke kwa Shona mrembo?
Around 3 months.
3 months. So mmekaa 3 months, umeamua kurudi tena, si ndio? Sasa Brayo, hebu kumbusha watu maybe unakaa wapi kwanza kwenye hawako wamewatch video zako.
Okay, for now naishi Pipeline.
Saizi uko Pipe?
Yeah.
Eh, ulitoka ulikuwa unakaa kitambo ulikuwa wapi?
Nilikuwa Mathare.
Ulikuwa Mathare. Ehe, sasa Brayo, ulinitext mazee ukaniambia there is fire, wanasemanga fire in the mountain, kama kumelipuka pahali nasemekanangaje? Ulinitext ukaniambia kumelipuka pahali, si ndio? Ukasema unataka kuja uniambie maybe mnaendelea aje na mrembo because ulitoka kama tumeshasema congratulations.
Kwa sasa niko peke yangu. Mrembo alitoka.
Eh? Uko peke yako?
Eh.
Ni nini ili happen like haya mrembo mlikuwa mnakaa naye?
Ah, tuko tumekaa naye, ni ile alikuwa anakuja akienda. So time yenye nilimwambia nitafutie nyumba ndio ni kama hapo ndio maneno ilianzia na
So like that time mlikuwa mnakaa wapi?
Nilikuwa bado naishi Mathare that time, so alikuwa anakuja akirudi, anakuja akirudi.
So alikuwa anakujia mzigo akirudi. Mlikuwa mna yeye alikuwa anakaa wapi?
Yeah, alikuwa anakaa Pipeline.
Alikuwa anakaa Pipe. Sasa ni nini ilifanyika?
So udem time yenye nilimwambia nitafutie nyumba Pipeline, akanitafutia nyumba. So mi nikamwambia acha nikuje niangalie hiyo nyumba ndio nilipe mwenyewe. So udem ni kama akaona, yani aliona si rahisi ashike pesa yangu juu ni kama huyu demu alidanganyana na dada yake by the way. Hiyo siwezi ficha kwa kamera, mimi nataka niseme tu ukweli. Ni kama huyu demu alidanganyana na dada yake juu hiyo time alikuwa na dada yake wakinipigia simu akaniambia tushapata nyumba, so utume pesa tulipe hiyo nyumba. So venye nilimwambia wacha nikuje ni confirm ndio nilipe mwenyewe. Huyu dem akakasirika. So venye alinikasirikia hivyo, mi nikalipa hiyo nyumba, nikaishi hiyo nyumba peke yangu. Nimekaa kwa hiyo nyumba for 3 months.
Umelipa nyumba ukakaa peke yako. Sasa haya, intention ya kuja Pipeline ilikuwa muoane.
So unajua venye huyu dem sasa, nilikuwa na venye huyu dem alikuwa anaongea by the way, alikuwa serious, lakini sijui nini ndio ilienda ikamdanganya. But niliona huyu dem ni kama bado ako na ile mentality ya primary, si hata ya secondary, ya primary.
Aje.
Yaani bado ako na ile utoto ya nyumbani, si yule mtu mwenye amekuwa ready kusettle na mtu. Yeah.
Sasa haya, ndo nakupata sasa. Uli change location uende Pipeline. Haya demu nani demu mwenyewe anakaa Pipeline.
Yeah.
Sasa kutoka uende, haya hiyo nyumba, haya nyumba yenye ulienda ni ile yenye alikuwa anakuambia utume pesa ama ilikuwa ingine sasa?
So hapo penye nilienda nikaishi ni nyumba. So unajua sasa venye huyu dem niliona hiyo maneno yake, hiyo nyumba nilienda nikailipa tu juu si hiyo nyumba, yani mi nilisema hii nyumba si ya huyu dem, kuna mwenyewe. So ni mimi ndio nilikuwa nataka penye naishi juu huko penye nilikuwa nakaa Mathare nilikuwa naishi na mtu. So venye mi nilikuwa nimeamua niende kando juu dem alikuwa ameniambia ako serious, but sasa venye niliona mambo yake si mzuri, Nikaamua tu nikakaa hivyo. Yeah.
Na sasa wewe ulijua aje hii nyumba because hao ndo walikuwa wamekutafutia na unasema haukuwatumia pesa, ama mlikutana kwanza mkaenda mpaka kwa nyumba yenyewe?
So unaona time yenye nikawatumia pesa ndio nilitoka job saa 1 nikakuja hadi Pipeline, ndio wakakuja wakaenda kunionyesha hiyo nyumba na nikalipa wakiwa hapo. Yeah.
Sasa haya, after umeenda mmelipa nyumba, ni nini sasa ilifanya? Because si ilikuwa ati shida, I think guys, I think mnaelewa venye story inaenda. Shida ilikuwa udem alikuwa anataka umtumie pesa alipe nyumba.
Yeah.
We ukaona maybe ni ukora, wanataka kula pesa, si ndio? Haya, sasa after basi mmelipa nyumba, nini ilimzuia maybe kuanza kuishi pamoja?
So unajua huu dem venye nimekuambia ni kama huu dem alidanganyana na dada yake. Juu si unajua wanakaa na dada yake. So mi nikaona huu dem ni kama si yule mtu mwenye ako serious. Yaani hakuwa ready. Yeah.
So already maybe alikataa kukuja kwako ama ni nini? Juu sikuelewi.
So huu dem venye mi nakwambia si ati alikataa kukuja kwangu. But sasa huu dem tu venye mi niliona by the look of things. Yaani venye alikuwa na BF. Hata nikimpigia simu hakuwa anachukua simu. Nikimtext yani ana reply harshly. So mi then huu dem venye nilimtext the last minute akaniambia mi nilisha move on. Nikaambia ni sawa, endelea. Kama ulisha move on, it's okay.
Na yeye alifanya ukahamia Pipeline.
It's, yeah, ni yeye, siwezi nisikatai, ni yeye ndiye alinifanya nihamie huko Pipeline. Yeah.
Sasa saa hizi unakaa kwa hiyo nyumba solo.
Kwa hiyo nyumba nakaa solo, lakini nimepata majirani wema huko wenye walikuja wakanikaribisha wakaniambia wewe usijali. Hiyo ni hali ya maisha. Yeah.
Pipeline warembo ama wanaume?
Ah, ni mabibi za watu.
We! Pipe, guys, watu wa Pipeline mko wapi? Eh? Tunawapenda sana. Bro, Pipeline ile najua Pipeline Embakasi, mabibi za watu wamekukaribisha. Eh?
Si msifikirie vibaya, sio venye Sentava anafikiria by the way. Ni ile yani ni ile yenye mtu anakuja anakukaribisha ukuwe jirani yake. Yeah.
Sasa wanakukaribisha, mabibi za watu wanakukaribisha aje ukuwe bibi?
Sa si unajua tunaishi wote, so si unajua ni lazima mkuwe ukae, yani ukuwe friendship na majirani zako. Yeah.
Sasa wewe kenye naweza kuambia, Pipeline naijua vizuri. Eh? Nimekaa Pipeline by the way. Eh? Mabibi za watu wachana nao. Eh? Wachana na stori za mabibi za watu, utawekewa makesi zingine Pipeline yenye najua, utawekewa makesi zingine utashindwa uhandle aje because huko mambo na relative nini. We sasa kenye naweza kuambia hivi, umekuja vizuri. Guys, eh? Watu wa Pipe sina ubaya. Sasa wewe wachana na majirani, ati mabibi za watu ni majirani, mna communicate because inaweza kuletea, by the way, inaweza kuletea ngori. Ama ni aje bwana? Bibi ya mtu kaa mbali na wewe bana, eh? Piga tu story ile, lakini msiende sana ati juu ni jirani. Utakuja kukula ujeuri siku moja. Sasa bro, haya tuendelee na story yetu, acha tuachane na mambo na pipe, tuachane na mambo na nini. Sasa unasema saizi ulipata majirani wazuri wa kukaribisha, sasa uko sawa huko?
Aya, huko niko sawa. Eh, sioni kaa kuna shida. Yeah.
Sasa mmekaa for how long? By the way, mwenyewe alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Martha.
Ehe, so mmekaa for how long maybe bila kuongea na Martha?
2 months bila kuongea naye.
Amuongei na yeye 2 months.
Yeah.
Ako Pipeline bado?
Sijui kama bado ako juu hata sijai muona. Yeah.
Ehe. Sasa haya, hebu niambie sasa, ulikuwa unasema maybe tukusaidie aje?
So venye mnaniona nimerudi kwa soko kama Brian, nimerudi kwa soko sasa na nimerudi kwa fujo. Yeah.
Umerudi na fujo. Sasa by the way, hata sisi tutafanya hivi. Guys, as I promise you we'll have to look for Martha. Lazima pia tutatafuta Martha atuelezee maybe his side of the story, then tuone venye kunaenda. Sasa bro, unasema unataka mtu mwingine.
Yeah.
Ehe. So Martha, sasa which means usha cut story za Martha kabisa kabisa.
Mi nishakata hiyo story. Yeah.
Ama kuna sababu ingine kando? Because unajua mimi sioni main reason ya nini, like yani unasema walikuonyesha nyumba. Sasa hiyo nyumba yenye Martha ndiye alikutafutia hiyo nyumba ndio bado unakaa hapo?
Yeah.
Hiyo ndio unakaa hapo.
Yeah.
Ah, kitambo ulikuwa unakaa Mathare na mtu.
Yeah, tulikuwa tunaishi na mtu. Yeah.
So saizi unachapa job?
Mi naendelea na job. Yeah.
Ehe. Angalia pale kwa kamera, ambia wasee basi unataka mtu anakaa aje. Though tutatafuta Martha pia tuone story yake.
Okay, nataka mrembo ako mchocolate, si mrefu sana. Age ni from 20 to 25 years hapo. Nafikiri ni hiyo tu ndio niko nayo kwa sasa. Yeah.
Hauna mambo mingi?
Sina mambo mingi.
Aya, hebu ambia watu uko na miaka ngapi?
I'm 27 years. Yeah.
Guys, maze kama uko hapo nje umeona Brian ameweza. Brian alihamia Pipeline because of Martha juu tulikuwa tumewa connect tukawaombea waende waishi vizuri, but ni kama hawakuelewana hapo mbele mbele. Though tutatafuta pia Martha atuambie venye kulienda. Kama uko hapo nje umeona Brian ameweza, unataka ni connect naye, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava mazee, nimeona Brian ameweza, ni connect naye. Nitacheza kama mimi. So bro, maybe any last word.
Me, my last word to wasichana, guys, don't be driven by your sister. Kila mtu wa sister yako asikudrive. For example, sasa kama sister yako ako na bwana, sister yako asikudrive, wewe jitafutie maisha. Maisha ni yako, si ya mtu mwingine. Hiyo ndio advice naweza wapea.
So tuseme haya, ameleta story mzuri hapo. Tuseme wewe na Martha shida ilikuwa sister yake.
Yeah.
Sasa si ungesema tu hivyo mapema. So sister yake maybe alikuwa anafanya nini ukaona ni kama aende na so aende alikuwa anaingilia ndoa yenu.
So unajua sasa venye sister yake alianza kuingilia ndio nikasema acha nishajitoe hapa kabla maji ichachemka. Yeah.
So sister yake ndiye alikuwa sasa the main reason.
Yeah.
Haya, wacha nirudie historia ya Pipeline. Umesema mabibi za watu wamekukaribisha Pipeline. Wanafanyanga nini hiyo yenye unasema wanakukaribisha Pipeline?
Si ni ile tu yenye ukihamia mahali majirani wanakukaribisha, si anything. Yeah.
Kwa sure?
Yeah.
Guys, hapa ni kama ni Facebook follow, kama ni TikTok follow, kama ni wapi kwingine YouTube subscribe. Jamaa wangu hapa anakuanga na vituko bwana. Thanks for watching, tunawapenda sana.